Wala huna haja ya kuficha mwali wangu. Itoe tena, somo litaanzia hapo hapo, sawa? Haya. Katika nguo zote wanazovaa wanawake, chupi ndio vazi pekee linalokuwa jirani kabisa na uke. Hivyo humfanya mwanaume kuwa na matamanio anapoiona chupi yoyote ile. Mwali wangu, fahamu chupi yako ina uwezo mkubwa sana wa kuvuta umakini wa mwanaume wako. Ndio maana mwanamke hupaswi kuanika chupi hadharani, kwani mwanaume akiona humpelekea kufikiria taswira ya umbile la mwanamke mwenye chupi hiyo. Sawa. Vazi la chupi linaweza kumfanya mwanaume akavutiwa na wewe na kukutongoza kabisa. Na wakati mwingine mwanaume anaweza kuamshwa hisia kwa kuishika chupi yako. Na kusisitiza mwali wangu, usianike chupi nje nje tu. Simaanishi isianikwe juani, hapana. Bali hakikisha hapo panapofikia mionzi ya jua wanaume hawapaoni, na si nje uwanjani kabisa. Yaani unaanika unajua pana wanaume au wapangaji au hata kaka zako. Haipendezi mwali wangu, sawa? Baadhi ya wanaume huziiba na kuziweka ndani kwao. Si kwamba wana kazi nazo, hapana, ila wanalizika kuziona tu. Wakati mwingine unaweza kugombana na wanawake wenzako. Mama Amina amenibia chupi yangu, Mashura amenibia chupi yangu. Wakati mwingine inaweza kuibua na wanaume wanaoishi jirani na wewe. Kwa hiyo chupi yako itunze mahala safi pasipofikika na wanaume wakaiona, sawa? Wakati nilipokuwa Mtwara nilishuhudia unakuta mwanamke ameongozana na mumewe, lakini mara anapokutana na mwanamke mwingine aliyevaa sketi inayobana, mwanaume huyo hugeuka kumwangalia. Unafikiri tatizo ni matako? Eti tatizo sio matako ya yule mwanamke aliyekutana naye, ila tatizo ni ile chupi iliyojichora kwenye makalio yake. Unapoambiwa ujistiri, basi jua tatizo ni chupi yako isionekane kwa mwanaume kirahisi. Na pia nguo unazozivaa zisiwe za mitegotego. Yaani unavaa nguo kabisa mpaka imevuka mapaja, inavuka mpaka magoti. Lo! Hivi unafikiri kuna mwanaume atakayeweza kuheshimu ndoa yako kwa staili hiyo? Utajikuta unatongoza tongozwa tu ovyo mwali wangu. Sitaki hiyo tabia, sawa? Hakikisha unavaa nguo zinazostiri mwili wako. Usiwache mwili wako ovyo ovyo wanaume wakauona tu. Anayepaswa kuona mwili wako ni mtu mmoja tu ambaye ni mumeo. Na unapofua chupi zako hakikisha unanika sehemu ambazo hatuweza kuziona mwanaume yoyote yule zaidi ya mumeo. Hii inategemea sasa na maisha yenu, kama mtakuwa na chumba kimoja au mtajenga. Sawa. Nimekuja tu kukusalimia na kujua ni mwali wa aina gani ninayetakiwa kumfunda. Acha mimi niende, tutaonana kesho.
Natamani unibebe kabisa.
Haya jamani.
Kubeba.
Haya. Nipelekee nikapumzike.
Haya, mwari wako shamwona?
Nimemuona, nafikiri kesho nitazungumza naye vizuri.
Ah, sawa. Haya, twende huku babangu.
Haya. Asanteni sana. Haya.
Abike.
Ah, Nzeze.
Msa mpo mzee.
Msafi niambia. Msafi mwedi.
Mshutiadi.
Ha, kaibu.
Ongea. Tuachane na hayo bwana.
Ha, niambie. Uko safi?
Poa, vipi? Mama yupo?
Mama hata yupo shoga yangu, kama angekuwa mama wala singekuwepo saizi hapa. Ningekuwa huko kama unavyonijua.
Shogangu. Nisikutane na Sengo.
Hai, ikawaje?
Acha baba. Kwa nini nisimchane?
Usiniambie.
Nimemchana makavu, nimempa ukweli wake.
Eh?
Nikamwambia, yani pamoja na usomi wako wote huo, ukawa mwanamke aliyezalishwa na wenzako na kutelekezwa.
Usiniambie.
Alichonijibu sasa, sitaki hata kuamini.
Ehe.
Akaniambia, hivi wewe Zai una akili? Huyo aliyekwambia mwanamke aliyezalishwa hana hadhi ya kuolewa ni nani? Sasa ngoja nikwambie, haachia hawa watoto wawili. Hata angekuwa na watoto 9, hilo ndo chaguo langu. Shoga lilinishuka.
We. Mimi nahisi ule bwana kalogwa.
Kalogwa tena?
Ho.
Ho.
Hey.
Nisikilize sasa. Ninataka nipange bomu kati yangu mimi na wewe.
Haya ni bomu gani hilo tena?
Tulie na si unanijua mimi sinaga kazi mbovu.
Shogangu, hapo mimi nakuunga mkono.
Sasa basi, ngoja nikamalize kufua.
We.
Haya, kwaheri.
Basi haya, karibu.
Kaniki.
Sengo.
Aisee wewe ubadiliki.
Ah, oh Abdizo. Abdizo.
Oa.
Oa Sengo.
Ah, kidege cha mjini.
Sengo.
Ambia baba kidege cha mjini.
Alafu mwanangu. Oya. Au majina yako ameshasahau tangu pindi hiyo.
Ah, babu wewe ndo kidege cha mjini babu, wewe ndo kidege cha mjini. Sengo.
Unajua mimi nilitegemea kwamba ninapokuja hapa takuta digidigi zile baba baba.
Ah, Sengo.
Ah. Michezo yetu ya zamani baba tuiacha kombolela. Wawili poleni mpira upo huko watu wanakaa nasubiria. Wewe vipi babu mzao kutaka muana?
Oya, yani kwa staili hii ule mchezo utakuwa unaendelea toka huku nenda huku, hadi hapa mwendo wa kubadilishana tu.
Ah, babu tuachaje babu.
Umo umo.
Oya.
Kidege cha mjini.
Naam. Wake nikulizisha sasa haya naam.
Mambo yenyewe haya. Utakataa vipi sasa?
Oa. Unajua nini? Mwanangu, mimi nilitegemea kusoma, yani nilitegemea kwamba kusoma hakuna maana. Umeelewa? Nilijua kulima ndo kuna maana, ila mwanangu umeenda umesoma umetuokoa. Ewe ndo msomi kwenye hiki kijiji. Siamini Sengo.
Meshakuwa mzee.
Babu. Acha babu, umetokoa, utatokoa wengi babu. Utatokoa wengi babu. Kidege cha mjini.
Natamani na mimi ningesoma yani.
Sikia niwaambie kitu kimoja. Unajua tulio wengi tunaamini kwamba yani mtu akiwa ana elimu ndo ana hela. Lakini kwamba tumesahau kitu kimoja tu yani. Kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Sio kwamba ukisoma eti basi wewe ndo tayari ushakuwa bilionea. Unajua kuna watu wana hela alafu hawana hata elimu yoyote. Hawajui kusoma chochote. Si umenielewa hapo au mnanielewa hapo?
Ah, mwanangu nakuelewa.
Lakini kwamba kwa hiki ambacho kidogo nilichokuwa nacho kitasaidia kwenu vijana wenzangu, kijiji chetu hiki kupata maendeleo kwa hiki ambacho nimekipata. Lakini kwamba imaanishi basi hapa nilipo kwamba mimi nina hela. Kwa hiyo usitishike na vazi. Sisi kwetu kule tunanunua labda 2000, 3000.
Ah.
Umeona?
Kwa mwanangu anambia shati umenunua shilingi 2000. Ah, kidege cha mjini.
Na kama kuhusu masuala haya, mnyie msijali, kuna zawadi zenu nimekuja nazo nitawaletea.
Eh. Kidege cha mjini.
Sengo, ila kwangu njunga.
Sinaona hata mambo yako mzee. Habari zako unazipata. Kwani mimi ndio maana nikasema hamjakuwa.
Acha hadi ukweni endaga hivyo, achagi.
Ngoma draw. Oh, sasa niwaambie kitu.
Eh.
Mimi sitaki kuchelewa sana hapa na nyinyi kwa sababu muda ushaenda. Hapa kinachofuata mwanzoni nimerudi nina hamu ya tetele.
Tetele tu babu.
Tetele.
Hiyo imeisha.
Ah?
Oya, pole lile kule si tumetega.
Eh, yani babu sasa hivi sio vile vidogo vidogo, sasa hivi ni wale wakubwa.
Achelewe kukwambia ukaje jogoo. Tena kama jogoo. Sasa tunasubiri tuondokeni.
Hapa tunaamsha. Oya, twende.
Muogope. Sasa nisikilize ndugu yangu.
Sengo kidege cha mjini.
Wewe jina hilo.
Haya, ulimwambia huyo Somo kwamba hutaki kufundwa?
Hapana mama, sijamwambia kwa sababu alipoingia tu si akanikuta nimeshika chupi. Hapo hapo akaanza kunifundisha kuhusu chupi.
Makubwa.
Ndege mjanja leo kanasa kwenye tundu bovu. Chupi imekutia kitanzi.
Ndiyo, lakini nimependa mafunzo yake, acha tu aendelee kunifundisha mama.
Ehe, na vipi? Ulimweleza kwamba una watoto?
Hapana, hajaniuliza kuhusu watoto.
Na usisubutu wala usijaribu kufungua mdomo wako na ukamwambia kwamba wewe ulishapata watoto, tena hasa wa baba tofauti tofauti. Sijui umenielewa?
Ndio mama, nimekuelewa.
Ila nimefurahi kusikia umekubali na umeyapenda mafunzo ya KUNGWI. Kikubwa yaweke akilini, yazingatie na uyafanyie kazi, ili huko unakoenda uende ukaishi kwa amani na furaha. Sijui umenielewa mwanangu?
Ndio, nimekuelewa mama.
Haya, sikitu wangu, mimi ngoja niende zangu shamba hapo nikaokote okote vimchunga, siwajua tena kumekucha saizi. Chunga mchunga hapo shamba, miguu sasa nayo jamani.
Mwanangu Sengo,
Namba.
sasa mkuwa tayari maisha yanaendelea kwenye kubadilika. Umekaa kwa miaka mingi ukiwa kama ni kijana na ukiwa uko mwenyewe, lakini sasa unatarajia Mwenyezi Mungu anapojalia leo kesho mtakuwa mnaishi watu hao wawili, kwamba utakuwa na mkeo ndani ya nyumba.
Ndio. Ndio.
Sasa mke, Sengo, si kitu cha mchezo mchezo. Ukishakuwa na mke kwa maisha yamebadilika, maana una mwenzako sasa, mshauri mwenzako ambaye utaishi naye. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni uvumilivu. Kadiri unavyoona watu wanaishi, wanawake wawili, mke mmoja anakaa naye miaka 30, 40, sio kwamba hawagombani vile kwa unavyoona watu wanaishi. Au mimi na mama yako sikilizani kama tumeishi miaka yote hatugombani. Watu wanagombana ndani ya nyumba, lakini inakuwa ni vitu vya kawaida sana vya utaratibu.
Ndio.
Unagombana na mkeo ndani, basi sio mazungumzo yameanzia ndani, unatoka mpaka nje, unaenda kugomba na watu wengine, unajua yule bwana anagombana na mkewe.
Ndio.
Hapo ndani anaishi hapo ndani na unatoka mwenyewe ukiwa tayari umeshamaliza. Utakapokuwa umefanya uvumilivu kwa yale anayoyapata, maana yule anakuja na mambo yake aliyotoka nayo kwao, atakuwa na KUNGWI kamwambia au kila kitu, lakini bado kuna vijitabia ambavyo haviondoki mwanadamu.
Ndio.
Kuna vijitabia ambavyo kama kakuwa navyo kwao navyo, hivyo vijitabia lazima vitakuja kuwa siku moja vitajitokeza tu kwako. Sasa usijeona wewe pesi wako vikomesha vitabia hivyo kumpiga. Utaharibu. Sengo, mke hapigwi. Umeelewa mwanangu? Mke hapigwi. Mke apigwa na upande wa kanga kwa nyimbo zinavyoimbwa na watu wa pwani. Lakini wana maana yao, sio kwamba kweli wachukua kanga wampiga nayo. Yani wewe ukiona mke ndani kisha kwa kidogo hayuko vizuri, wewe toka tu kama duka liko karibu, basi jikaze. Hata kwenda kopa, kakope kanga, ukija mwifunga mwenye mwengerezi wampigia ile nguo hapa. Akifungua tu atacheka. Msikie mwanangu?
Ndio baba.
Anacheka. Zote hasira zinamwishia. Ndio kipigo cha mke hicho. Sio mikono kwa chakwacha, haisaidii wala utakaa na mke na utamaliza. Maana kila mtu utakayemwona huyu sasa hafai, niache, nimwambie nimpe talaka nikaoe tena, utamaliza wake wote. Maana kila mwanamke hakosi mambo yake. Mwanadamu alikamilika hayupo. Sasa kikubwa nakwambia, ndoa ikishakuwa imefanyika, imeshafungwa, ameshakaa na mkeo, uvumilia mwanangu, yatakayokuta. Alafu ukiona sana yamekusibu pia yalete tu, yaangalie tu, jaribu kuzungumza, tuweke sawa mambo. Usifanye haraka. Sio waje anaambia bwana mke nishamwacha, bado hujafanya kitu. Njoo mke na mzee nagombana na mwenzangu, lakini sio nishamwacha. Sasa tufanye kazi tena ya kufanya marekebisho, mrudiane, muozwe tena. Kwa hiyo na nachokusihi kwamba mkeo ukae naye vizuri sana. Sisi tulikuwa mpaka zamani tukakaa na wazee wetu, babu zako hawa, babu yako kwa kumuona wewe, lakini tulikuwa na mambo mengi sana, alikuwa anatuimbia mpaka nyimbo zile za mila na desturi. Wazijua? Tulikuwa tuimbiwa nyimbo. Kwa hiyo ngome sikuida kichachiwa kigoka hekiti na mkuu Juma matako ya nivina mwose wa nivina kaonda rusa sengeke kaemea Na umai asema tuweke ruhusa, amba kawana ruhusa kawana, wanaopazi kawana adabu kawana, na wavyelupia kumi amwone tati yao. Mkuu nagwa kuntoza mkono amba sikusemesha mno akida sengenge kinyama taga ukamtumbua hawa mweziwe nsogo ya wago akasema tinyama. Nyimbo hiyo ina maana ya kwamba kwa ngome siku ile, yani ni mambo yalikuwa kumetokea vurugu za namna za watoto ambao kwa wana upazi hao. Maana wana upazi wewe wajua? Mtoto ambaye amekufa kakako mke ukaenda ukamrisi ukazaa na watoto wako. Ni watoto wa upazi ambao wanaonekana adabu zao ni ndogo. Ndio hao walioimbwa hao. Wana upazi hawana adabu hawana. Na wavyalo pia kumwona yao. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi ambayo yanafanya naye, na nyingine kwamba ile kushindana na mke sasa ikawa wewe uko juu na yeye uko juu, hakuna mke wala mume havijulikani ndani ya nyumba, kila mtu ajifanyia msemaji. Ndio yeye kaimba kungu na kobe washindana miembele, ndiye akanye kubula vugani mkwewe dazumbe kitana o kitana. Aye jamani mkavina wia mna wasiwasi, kungu mwenda na ulanga mna mkubule vugani, watu ngoma mna ulimi mnatindiga, Sumani kasema mnyanyue na mbele. Kungu na kobe washindana miembele ni watu wawili wakiwa ndani ya nyumba, kila mtu amsikizi mwenzake. Sasa atakayefanikiwa na kumbana mwenzake ni huyo huyo. Sasa ndio maana yake kwamba lazima mtapokuwa mnapigizana kelele, basi mmoja akubali kidogo arudi, na usitegemee mke kurudi zaidi kwa mnyonge. Wewe mume kubali sana. Wewe ukiona kelele zimezidi toka. Kakae sebuleni kwako kama pale, fungua TV, mwache huko chumbani endelee kuzungumza. Halafu sikiliza TV yako kidogo, mara ukarudi ndani kisha badilika mawazo, muendelee na kuongea vizuri na mkeo. Usishindane naye. Ukienda shamba mwanangu, kawaida mimi pia nilikuwa nafanya. Ukienda shamba ngakuta gogo la kuni limekaa ovyo ovyo nalibeba, na jana nikija nalipiga pale uani pu. Mkeo achungulia, raha mustarehe pale roho yake nyeupe. Mume akaletea kuni. Ukitoka hapo kuna shoka livunje vunje na shoka lipachua pachua, mwache apike. Ukiona bado kazi zimemzidi, chukua dumu la maji kwenda ukaona sikia maji yatoka bombani, kachote maji. Beba we na baskeli mpikipiki, lete maji nyumbani. Wanaosema waseme, mwanangu, utakuwa unajenga unyumba wako. Waache waseme. Watasema mengi, lakini wajenga unyumba wako na mkeo. Wamletea maji kule shamba pia. Ukimaliza ngemo, ukishalima, ukishakuwa umefanya, ukiona pale kwenye upalizi pale kuna mboga zile tuleta mchunga, wewe unajua umekuwa nao ndo majani yalomikuza, basi ukaona umeenea pale shamba, usiseme atakuja chuma kesho mke wangu. Chuma funga, beba mwenye mchunga wako, ukija mpa mkeo, achambua tu apika. Teke kuona na kifurushi chako cha mchunga atakucheka njiani. Ndio kazi yao maana hii, wala usikuwa na wasiwasi. Kwa hivyo wala usiwe na wasiwasi, penda mkeo.
Sawa.
Naomba sana yote nilikuzungumza hapa. Najua ni usiku. Una haja ya kuchoka, nataka ukalale, lakini nimekwambia kama utaona nimekupotezea muda, shauri zako.
Hapana.
Kama utaona baba kanambia maneno ya msingi, basi yashike. Hakikisha kabisa unayashika.
Nashukuru sana babangu.
Sasa nashukuru sana.
Najivunia.
Basi wejivunie, hii ni bahati yako hii umepata bwana. Wengine wanalalamika bazao ishaondoka duniani. Wewe bado na mimi tudemezane hivyo mwanangu.
Asante mzee wangu, mimi nakukimbia maana kuna baridi.
Haya mzee, kama ndio haya kapumzike. Basi kapumzike tu.
Habari yako?
Nzuri. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Haya, kwanza kabisa sichekagi na kima mie, upo eh? Sinago rafiki kabisa na wali wangu. Nafanya kazi yangu nimemaliza naondoka. Unaondoka kwenye ndoa yako umepata shida unanitafuta. KUNGWI dume kuna 1 2 3, tunakuja tunasaidiana, maisha yanaenda. Niheshimu ni kuheshimu. Sawa. Nikicheka na wali wangu hatutoheshimiana, upo eh? Haya, vizuri. Mwali wangu, wanaume umeumbiwa tamaa. Ukiwa na mumeo kitandani usiwe kama gari bovu mpaka uvutwe na winchi ndio unavutika. Ukiwa na mumeo jitoe akili wala usione aibu. Fanya umalaya ukiwa na mumeo ndani. Mpe kitumbua ale mpaka aache mwenyewe. Sawa. Mtoto wa kike unatakiwa ujue lugha ya kuongea mkiwa na mumeo kitandani. Sio upo upo tu kama kiraka cha dela, utaishia kupewa goli moja tu kila siku. Muulize mumeo, mume wangu, una enjoy eh? Na kama mtabahatika kupata angalau hata mtoto mmoja, mwite kwa jina la mtoto wake. Baba Halima, unajisikiaje? Vipi uko juu? Msemeshe kwa maneno mazuri, sio kutwa tu ish ah, ish ah, kama unalamba ice cream ya ukwaju wa juzi. Lo, haipendezi mwali wangu, upo eh? Na mie unasikiaga tu habari zangu. Mfanye mumeo ongee ili ujue kama mbivu au mbichi au kama mko pamoja pale kitandani.
Sio anafanya na wewe alafu hisia zinamvutia Mwajuma chupi mnato. Wewe unaishia kushukuru tu. Asante baby, asante baba Halima. Kumbe kojo sio lako. Lo. Hehe. Mwenzangu una ujuzi, mpenzi umemuuzi. Unanishangaa? Watamchukua kweli. Kwani uongo? Jifunze kuongea na mumeo mkiwa kitandani, sio kibubububu tu kama unachepuka na baba mkwe wako. Upo. Utakuta mtoto wa kike umechanua miguu kama kwa mchwari, utikisiki. Hata kuchezesha kitako kimoja na kamguu mmoja unashindwa. Lo. Utatia aibu mwali wangu. Sawa. Usiwe kama wanawake wengine wakiachika ndo kwanza kulalamika. Oh, wanaume hawaliziki, sijui nini. Unafikiri mwanaume gani asiyependa kupewa vitu vitamu kitandani? Lakini kila siku mlo mmoja huo huo, unafikiri achoki? Ah, jamani. Nenda kajitume mtoto wa kike kuwa mbunifu. Muulize mume wangu unalizika? Unalizika baba Halima? Vipi baba Karim, kitumbua changu kitamu? Maana kuna vitumbua vingine katikati vina mchanga. Unakuta mtu akitafuna tu tayari unaharibu meno yake. Sawa. Usiitikie tu kwamba ukitoka hapa uende kuyafanyia kazi. Nataka ukayafanyie kazi. Tena ikiwezekana umwambie kabisa, mume wangu nataka kujamba, niruhusu nijambe. Ikiwezekana jamba kabisa, jua utamu unaupata. Wala usione aibu, mfanye mumeo azidi kuchanganyikiwa zaidi. Sawa. Sio kutwa mnafanya umekazana. Fuck me, fuck me, fuck me. Mwali wangu, iko Kiingereza chako simletee mali muuza chipsi. Hakuelewi wala nini, na sio kama unampandisha mizuka. Ndio kwanza unamboa. Mpe maneno matamu ya kibongo uone anavyosimamia ukucha. Haya, mimi ngoja niondoke. Kesho nitakuja tena. Kuna mengi zaidi. Sawa eh? Haya.
Poa mwanangu. Hivi unajua kwamba Sengo yuko hapa kijijini kwetu leo?
Acha masiala naye bwana.
Sio masiala. Sengo. Yaani Sengo unaomjua wewe amefika huko hapa mtaani.
Sengo Sengo huyu huyu.
Mwanangu bora tungesoma. Jamaa kapendeza, amewaka. Unajua amewaka? Jamaa mwanangu kapiga pamba kali. Ndevu zile mzee kazi seti nini?
Sasa yuko wapi?
Sengo tulikuwa kwenye tetele kule.
Tumtimbie mwanangu.
Unamtimbia wapi?
Tumtimbie sasa hivi.
Hapana, kesho atakuwa yuko hapa.
Da, mwanangu namna kishenzi mwanangu.
Da! Oya, mwanangu jamaa kawaka.
Halo.
Oya, bora tungesoma mwanangu.
Sasa sikia.
Eh.
Oya. Tunazima geto mwanangu bandera na kitoto kikali kishenzi kweli mwanangu.
Ushaanza. Ushaanza. Sasa mwanangu, kwani ukui tu?
Masaa amna masaa matatu tu mwanangu mimi nakuata.
Freshi.
Au vipi?
Mimi sina kuzoea hapo na kusoma. Haina noma. Wewe mlete tu mimi nitachimba.
Sasa sije kama mambo kula kula chabu mwanangu.
Imeisha hiyo, mimi sio chebo za nini sasa mwanangu.
Basi poa au vipi?
Oa fresh basi.
Haina noma.
Basi good jamaa.
Fresh.
Ila uzingatie kesho ukitoka shamba urudi.
Nikukute basi nishakwambia issue hiyo.
Ufike hapa eh. Sawa.
Nishakwambia issue hiyo.
Fresh.
Haya poa.
Da, mwanangu wewe.
Mjukuu wangu, mimi nimekuja hapa kukuongezea, lakini wewe una kungwi wako kishikufunda. Kwa hiyo nimekuja hapa kuongeza machache tu huko unakokwenda. La kwanza ni kumheshimu mkwe wako, mume, shemeji zako na ifi zako. Hilo ni funzo langu la kwanza. Na la pili, usende ukakalia kitanda cha mkweo, kwetu ni mwiko. Maana kitanda cha mkweo ukikilalia ni kwamba tayari ushimtamani mkweo. Mjukuu wangu, huko unakokwenda kuna mengi utayakuta, na kama utayakuta watakiwa uyavumilie. Mjukuu wangu, mimi leo nakufunda, lakini najua tayari ushifundwa na kungwi wako. Mimi naongeza tu ili mimi kukuongeza kwangu ukae unisikilize kwa kiini na kufundisha leo. Huu mswaki wangu huu mswaki umetoka nje na kopo lako la maji na mswaki wapiga hadharani, kocho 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 kocho, povu limejaa humu. Sitokuficha, umeamanisha ni uchi wako na uchi wa mwanamme. Sasa watu wa uchafu. Hilo ni la kwanza. La pili, hiki kinu changu hiki Umekiona kinu hiki? Eh? Huu ni mtwangio, huu ni kinu. Na kama ni kinu, naamaanisha humu hivi unavyokiona wazi ndio huko kwako kulivyo. Na huu ndio yule baba bwana harusi anayetaka kukuchukua. Ina maana yake. Alafu isitoshe huu mchi ukishitoka huweki bila ya kuupangusa. Yatakiwa uupanguse mjukuu wangu. Maana kile kitambara nilichokuonyesha kile ndo afanyia kazi kwenye huu mtwangio. Umenielewa? Sasa huu mtwangio watakiwa uoshe, utakate, sio mtwangio huu umeweka una chachu na huku nako kuna vumba, wachukua maji. Ile ndoo yangu nilokuonyesha nayo, ile ndoo niliyojaza maji ina maana yake. Wachukua kata yako na ndoo yako, basi waenda kujisuuza. Wanisikiza vizuri? Nasema unisikize kwa makini. Kile kitambara kile kina maana zake nilichokuonyesha. Ukimaliza mambo yako, basi wamsafisha mumeo, mwawa huru. Sasa ukileta maruperupe wewe mwari, utajijua mwenyewe. Mimi najaliza tu, lakini una kungu wako alikusha kufunda, alikusha kueleza mengi. Leo hii mumeo akitoka kazini, basi nyanyuka, nenda kwa mikogo namna, nenda kwa mikogo namna, huku nyuma ukiliachia upo. Akirudi akiingia ndani, wamweleka, wamweka kitandani kwa wamvua viatu, wavua soksi, kakaa kitandani mumeo. Basi una kijipepeo kidogo, wampepea pepea jasho hivi, wampepea pepea jasho huku ukimbushu, wampepea tena jasho hivi, wampepea jasho hivi. Samahani mume wangu kama nimekukosea. Umenisikiza? Mume yule yule wa muenzi, ukishimwenzi kuna mwimbo wataka umwimbie, eh? Ukishimwimbia ule mwimbo wamwambia lala lala mtoto lala lala nami mpate kulala lala wewe lala lala mtoto lala lala nami mpate lala. Wamwimbia kwa burudani. Umenisikiza hivyo? Maana mtoto huyo atakalazwe. Sasa usiende ukafanya marorocha huko, ukaonekana mimi sikukufunda wala kungu wako hakukufunda. Sasa kuna yale mambo mengine, kwanza nataka ujaribu, nataka ujaribu kwanza nijue kwamba mwari wangu ajua. Hebu nieleze, nionyeshe kazi kwanza. Kwanza unatakiwa yani ujaribu, wasema mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, eh? Ili nijue mwari wangu umefundika. Sio uende kama mzigo, kama mzigo, kama mzigo, tutachekwa. Hebu nataka unijaribie hiyo kazi. Sio uende tena na wewe naye uende kama dume huku nini na nini na nini. Amna, yatakiwa dada shanga hizo uzijaze humu. Ili mumeo akiingia ndani tu akuona raha vile ukimpambulia asema hapa nimefika. Sio wenda kama dume jike humo humu, kama dume jike wasogora sogora wasogora sogora. Haviwi. Zijaze mpaka achanganyikiwe. Eh? Mimi naona nikueleke shoga. Niachie. Hebu jaribu kidogo kama kazi utaiweza. Hebu jaribu kidogo. Jamani, jamani, anaachia. Jamani, jamani, jamani. Mwana wanipa raha wewe, mwana wanipa raha. Mimi najua nitaweza na kungu wako kaweza. Sasa ndugu yangu, mimi sina mengi ya kukwambia wala sina mengi ya kukueleza tena zaidi ya hayo. Sasa ngoja nitoke huko nje nikawafanya majukumu mengine. Haya?
Sawa bibi, nimekuelewa.
Umenielewa eh? Sasa haya, mimi natoka huko nje ndafanya majukumu mengine. Lakini usije ukayasahau wewe mwana, usije ukayasahau wewe mwana. Ukaniacha mimi nikachekwa wewe. Haya, mimi ndaanza kufanya majukumu mengine.
Uridhika kuwa nacho japo hakina thamani. Mapenzi haya mwanangu, vipi?
Mama, salama. Shikamoo mama.
Mahaba kwema?
Kwema. Mama, Yule mkuu yule anataka kumwoa mwanao yule. Nimemkuta kule nje ya mtoni na mwanamke mwingine.
Mkwe wangu?
Yule mwanamume anataka kumwasi kitu. Nimemkuta kule nje ya mtoni.
Huyu mkwe wangu mimi mtarajiwa.
Huyo huyo mama. Huyo huyo.
Umemkuta?
Kule haki ya Mungu vile nimemkuta kule nje ya mtoni na mwanamke mwingine.
Una uhakika na unachokiongea lakini?
Mama, ninao uhakika hivi, yani kuwakuta hivi nimewakuta kwa macho yangu.
Umemkuta?
Mama, twende ukaone.